Unajua kuna venye hao majamaa wanakaanga wakisema, oh, unasumbuliwa na mali ya dunia. Sikatai, hii mali ya dunia inanisumbua na si uongo. Gari ni ya dunia, but mi nataka gari personally. Nataka keja poa. Hiyo vitu nasema ni ya dunia. Wacha ipitie kwangu. Kwa nini? Ai, mi nikifika kwa saja nitapata zenye ziko huko. Mimi hii mali ya dunia inanisumbua. Na siwafichi, inasumbua bana. Mali ni ya dunia lakini wacha ipitie kwako. Mi nataka gari, nataka nyumba mzuri, nataka kila kitu. Si saa mi usikuje kuni advise eti oh, mali vitu za dunia zinakusumbua. Sawa, zinanisumbua juu nazitaka. Wacha hizo vitu za dunia mimi nikae nazo. Hii mali ya kukaa huku nikiambiwa usijui usifanye usifanye, sawa, mimi hizo vitu zote nazitaka. Na lazima nizinunue. Mi nikipita na magari zangu huko, wewe kaa ukisema ni za dunia. Wewe tembea na miguu kama siafu kabisa. Ndio juu vitu ni za dunia zinakusumbua. Wacha mi zinisumbue. Ai, wewe kaa hapo ukuwa hata huna kitanda mzuri. Wacha mi nilalie kitanda mzuri, si mali ni ya dunia. Si nisumbua basi. Sahi kwani niko wapi? Si huko huko mbinguni. Sahi niko hapa duniani. So, hii mali ya dunia si wacha nikae nayo. Iko hapa duniani ndio tuitumie. Kwa nini unataka kutumia? Ukienda huko juu nani alikwambia utazipata huko? Maybe huko utapata vitu zingine different. Na bado utataka za huko juu. So juu uko hapa duniani, wewe tumia hizi za dunia kwanza kabla uende kutumia za huko juu. Unaona? So wacha kusema eti mali ni za vitu ni za dunia. Pesa ni ya dunia, but you can't live without money. Money is everything. Don't be stupid.